Kuna wakati katika mojawapo ya mazungumzo yako na bila shaka runinga hii kupitia kwa wanahabari wetu, bila shaka mwanahabari wetu Bramwell Bwire akiwa ndiye mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Vihiga na vilevile Kakamega, ulizungumzia kaunti ya Vihiga kuwa miongoni mwa kaunti zilizotengwa kimaendeleo, katika translation marginalized counties. Don't you think you're not being so genuine? Huwezi ukalinganisha kaunti ya Vihiga kwa mfano na kaunti za kaskazini mwa nchi.
Wajua tuko marginalized, lakini wajua saa zingine ukiwa mahali ambao uko kwa wale watu wameendelea na wewe ndio maskini pale, wajua uonekani. Ni kama Nairobi. Nairobi tunaweza sema kwamba watu wameendelea, lakini wewe enda Kibera, uenda Mathare. So sisi tuko kwa hali hiyo. Sisi kama kaunti tumezingirwa na kaunti ambazo zimeendelea. Kisumu imeendelea, Kakamega imeendelea, Nandi imeendelea, Siaya hivyo. So sisi tumezingirwa na sisi eneo letu tena ni ndogo zaidi. Kwa hivyo sisi hatuonekani hata wakati huu wa mazungumzo juu ya revenue allocation formula, wanazungumzia tu Northeastern, hawazungumzi kwamba Vihiga pia imearidhika. Kwa vile sisi ni wadogo hatuonekane, lakini ukweli wa mambo ni kwamba 40% ya watu wa Vihiga wanakaa sehemu zile za milima, sehemu ambazo ziko na mawe, sehemu ambapo huwezi lima, lakini wanakaa huko.
Lakini gavana, kabla uendelee, if umeweza kumanage kutoa Vihiga ulipowatoa kama ulivyozungumza kwamba umetoa viwango vya umaskini kutoka asilimia 40 hadi kutoka asilimia 60 na hadi 40 na jinsi ulivyozungumza, huoni kwamba this is manageable? I mean, viwango vyenu vya uduni wa maendeleo unavyosema na kadhalika, mawe, huoni kwamba it's something that is manageable kuliko kulinganisha na zile kaunti nyingine?
Lakini wajua, hapana, yes, is manageable, lakini tunataka kuleta wale watu wa wale wanakaa kwa hizo sehemu, tunataka kuwaleta wawe maisha yao iwe sawa ama iwe inafanana na wale wengine. Kwa vile kuenda huko, hata mimi nikiwaambia saa hii tuende huko na wewe, utafika mahali ambapo lazima utembee kilomita 3 ukienda juu kwa milima, hakuna barabara. Ukitaka kuenda kujenga hata hospitali huko unabeba material kutoka pale, by the time unanunua simiti hapa shilingi 600, 700. Ukifika pale kupeleka simiti moja kwenda mpaka huko juu inabebea shilingi 500 moja. Kwa hivyo simiti inakuwa 1200. Hakuna njia ingine kuko, hata kupeleka huko maji ni kazi. So lazima hizo sehemu, mimi ndio nasema hizo sehemu, wakati hii equalization fund wanapeana, sisemi watu wote wa Vihiga wapatiwe, lakini hizo sehemu ambazo ziko kwa hali hiyo lazima ziwe considered.
But at the same time you also admitting kwamba it's not so fair. Kwa mfano ukiangazia zile ratios ambazo zinazungumziwa kwamba kaunti tatu population yake ukiweka pamoja ifikii kaunti moja, lakini ukiangazia zile pesa kaunti moja inapokea ukilinganisha na kaunti nyingine, it might not necessarily be Vihiga, lakini kaunti nyingine za hasa zaidi kaskazini mwa nchi na labda maeneo ya pwani. Don't you also think it's not so fair, Governor?
Fair kwa vipi?
Kwamba watu wengi mwisho wa siku wanapata let's say 9 million, alafu mahali ambapo watu ni wachache, kaunti kama tatu zinapata total of 20 something million.
Lakini lazima, hapana, lakini lazima uangalie yani ile kuleta maendeleo yote kwa hiyo sehemu unahitaji pesa nyingi. Kama tuchukue kama let's say tuende kama Marsabit. Marsabit, eneo la Marsabit ni zaidi ya Western Kenya na uongezee Nyanza pamoja, ndio Marsabit. Sasa hiyo eneo ukitaka kutengeneza barabara unazungumzia barabara ya kilomita 500. Ukitengeneza kilomita 500 utatoka Migori uende mpaka Trans Nzoia. So unaona kwamba kwa hizo maeneo kuleta maendeleo inatakiwa uwe na pesa mingi. Tena unakuta kwamba hizo sehemu watu ni wachache, na kwa hivyo wanakaa sehemu mbalimbali. Kwa hivyo itabidi lazima uweke pale, kama ni shule uweke pale wako, weke shule. So itakugharimu pesa mingi kuleta vifaa. Kwa hivyo lazima,
Kwa hivyo unapendekeza nini? Unapendekeza kwamba hali isalie ilivyokuwa, ama unapendekeza kwamba ndiyo Pesa zitolewe kwa kaunti kutumia mfumo ule wa one man one shilling one vote, lakini pawepo pesa specially. Umezungumzia equalization fund,
Lakini hiyo principle ya one man one vote one shilling, hiyo ni principle mbaya. Mimi naona hiyo sio principle mzuri. Hiyo ni principle ya kusema kwamba kama wale ambao
but you're not doing so badly as Vihiga population wise.
ndio sisi population yetu ilirudisha chini, ndio hata unaona pesa yetu imerudi. Wakati tulikuwa na population ya 20 209, projection yetu ya 20 ilikuwa 700, lakini wakati walifanya census last year wakasema sisi tuko 590, na wakati huo tangu wakati ile census ile ingine tulifanyika tulisemekana tuko 530. So ina maana kwamba miaka 10 hapa Vihiga ati watu wamezaa watu 50,000 peke yake
Ili hali wewe umeandikisha sasa hivi, umesema wamama wangapi sasa hizi wamejiandikisha?
na 5,000 5,000. So inakwamba ile census, mimi sitaki kutoa lawama yoyote, lakini niko na taasisi na hiyo census. So ile mimi nasema ni kwamba tuangalie, ndio tulikuwa na ile kitu naitwa equalization fund. Kwanza hiyo equalization fund inatakiwa iwe operational so that zile sehemu ambazo zimeathirika zaidi ama zimerudi siko nyuma kwa maendeleo, wawe wanaweza kuaccess kwa hiyo fund. Lakini kwa wakati huu, kwa vile sisi sasa ile formula tunatumia ndio pesa tumepata na ndio tumekuwa tukipata for the last 5 years. Hata budget tumefanya mwaka huu tumefanya tukilinganisha ile pesa tulipata last month. Kwa hivyo itakuwa fair kama tutasema kwamba hii pesa tunapata ya mwisho sasa ya 316.5 iwe sasa ndio base. Hiyo ndio sasa base, tutaanzia hapo, kwa vile tunajua kwamba wakati tunakuwa na BBI na pesa ya kukuja kwa mashinani iongezwe kwenda 35, tutapata kama 600 billion. Sasa hiyo kutoka six, ile pesa itaongezeka juu ya 316.5 billion. Sasa hiyo hii formula itumike.
Ninazungumza naye Gavana WilberOttichilo, gavana wa kaunti ya Vihiga. Tuna takriban dakika kama 10 15 hivi kuweza kuhitimisha kipindi hiki cha Ngware. Asante mtazamaji kuendelea kuwa nasi. Dr. Ottichilo, tuzungumzie siasa za eneo hili la magharibi kwa kiasi kidogo, na watu wengi ambao wanazungumzia umoja wa siasa za eneo hili la magharibi wanawakosoa sana nyinyi wana ODM kwamba mnavuta kwingine, wakati ambapo eneo linajaribu kuweza kuja pamoja, nyinyi nanyi mnaimba wimbo wa jirani.
Hapana, sisi hatuimbi nyimbo ya ujirani. Sisi tunaimba wimbo wa umoja wa watu wetu wa jimbo la Magharibi, na tumesema kwamba umoja huwezi tokana na kukosa kufanya chochote. Kuwa na umoja lazima muwe na kitu mnafanya pamoja, ama muwe na unit of purpose. Hamwezi kuja tu pamoja hapa vile tumekaa hapa tuseme tu, tuko na umoja. Kama sisi hapa tumekaa hapa kwa umoja kwa vile mmekuja kuinterview mimi. Pia mimi ningesema kwamba kwa viongozi wa Western lazima tukuje pamoja tuangazie, na sisi kama governors tumesema kwamba tuangazie maendeleo ya jimbo letu. Kwa hivyo sisi kama governors kutoka kwa jimbo hili, kwa hii miezi 6 tumekuwa pamoja, tumeangazia vile tunaweza imarisha maendeleo ya hili eneo letu, na tumeangazia yale miradi ilianzishwa na serikali na ikakwama, na tumeenda mbele na kuzungumza hata na president mwenyewe tukimuuliza kwamba hizi miradi zikamilishwe, na ndio wiki 3 zilizopita mliona wa mawaziri tofauti tofauti wakikuja kwa hii eneo letu kuangalia zile miradi zimekwama na zile miradi ambao tunataka sianzishwe. Na tangu tuanze hiyo mazungumzo, naona kwamba tumepiga hatua kubwa. Ile miradi ambayo ilikuwa imekwama, serikali imeweka pesa na inaanzishwa. Kama upande wa sukari tulikuwa na madeni mingi ambao ilikuwa inafanya kwamba hii factories haziwezi fanya kazi. Serikali imekubali Ku write off 62 billion, na ndio sasa inataka hii mashirika ya sukari iwe privatized ndio ifanye kazi vizuri. Kama hapa kwetu hapa Vihiga, nilienda tukazungumza na barabara hii kutoka hapa Kizambai kwenda Shamakhokho. Sasa serikali wameweka pesa na imeanza kujengwa huko Luanda, huko Bunyore. Hii mawe nilikuwa nazungumzia wewe maneno ya mawe, tumewahi kuzungumza sasa na serikali, wamekubali kwamba watatujengea factory ya kutumia hii mawe kucrush na kutoa bidhaa mbalimbali.
Kwa hivyo unaita dhahabu marginalization? Huoni unajikanganya wakati unazungumzia kwamba haya mawe mwisho wa siku tunaona kwamba yatatunufaisha, ile hali wakati ule ule anatumia kipengee kicho hicho kwamba kuashiria kwamba eneo la Vihiga ni eneo lililotengwa.
Ndio, lakini yeah. Yes, lakini yes, lakini hata ukileta hiyo factory haiwezi ya ikabadilisha maisha ya wale watu walao wanakaa kwa hizo milima, eh?
Sasa kwa nini inaletwa?
Hiyo italetwa kuimarisha uchumi, lakini kwa jumla haiwezi ikabadilisha mpaka tuongeze miradi ingine.
Wewe gavana wewe acha mambo yako bana. Vihiga si marginalized bana.
Hapana, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Na wewe kama unataka kukubali na mimi, we kuja one Saturday, mimi nikupeleke huko. Na nikwambie kwamba tutawacha gari na nikwambie tuende tutembee.
Kwa hivyo kampuni hiyo ama factory hiyo ikija, Vihiga will stop being marginalized, right?
No, hiyo sehemu still ita remain. Wajua iko sehemu zingine kuizo kwa milima, hakuna njia utatoa mawe huko ukileta kwa hii chini hapo kwa factory. Hizi mawe za factory itatumika ni hizi ambazo ziko chini, lakini zile ziko juu huwezi toa.
Na ungetaka zitoke ili Vihiga
Ukitoka huko utaharibu mazingira ya huko, na kwa hivyo unaweza uleta
eneo linahitaji msemaji. Do you think eneo la magharibi linahitaji kuwa na msemaji?
yeah.
Kama jibu ni ndio, msemaji wa eneo hili la magharibi ni nani?
Eneo halitaki msemaji. Msemaji wa kusema nini?
Kwa hivyo kwa ufupi Oparanya,
Ni wewe niambie eneo gani ambazo ziko wako na msemaji?
kwa hivyo Oparanya na Eugene Wamalwa ni nini wanafanya? Kwa sababu wao wamesema wao ni wasemaji wa eneo.
Hawa ndio watu wetu wawili ambako wako Eugene ndio waziri peke yake kutoka hili eneo letu ambako ako kwa serikali ya Uhuru. Oparanya yeye ndio chairman wetu wa Council of Governors, na kwa kuwa na hiyo cheo kinamfanya yeye anahusika na serikali direct. So hawa wawili ndio wale ambao kwa wakati huu kwa hii serikali ambao iko ndio wanaweza kupeleka maneno yote ama mahitaji yote ambayo tunataka kwa ndani ya serikali, ijapokuwa tuko na mipangilio ingine, hata bajeti zinafanyika, na ujue kwamba 85% ya pesa za Kenya ziko na national government, ni 15% tu ndio tunapigania, na hata sio 15%, ukipiga hesabu mzuri ni 9%.
Kwa hivyo katika demokrasia unafaa upiganie kupata asilimia hii ambayo inasalia katika serikali ya kitaifa.
Sasa ile pesa iko kwa pale, wajua vile inagawia, ugavi wa hiyo pesa inategemea wale wako kwa serikali, na sisi saa hii hatuko kwa serikali. So ndio tulisema hawa wawili wawe ndio wana tu represent kwa serikali huko na kuona kwamba yale mahitaji yetu tunataka hapa, hao ndio wanapeleka. Lakini hakuna haja ya msemaji. We niambie, kwa nini Western tuwe na msemaji na hizi sehemu zingine Central wapi hawana msemaji? Rift Valley wapi hawana msemaji?
Raila Odinga, kinara wa chama cha ODM, anahusika kivyovyote vile katika hiki unachoita umeitaje mobilization ndani ya serikali, mpango unaoongozwa na Waziri Eugene Wamalwa na
Yeye hahusiki. Yeye hahusiki. Sisi na deal direct. Wajua Raila yeye hako ndani ya serikali. Yeye ni chairman wa chama chetu. Na ile kitu inamleta ndani ya serikali ni handshake ile walikuwa na Uhuru. Lakini sisi tukideal, tuna deal na serikali ambayo ni ya Uhuru. Wakati tulikuwa na mkutano, sisi tulienda Harambee House. Hata mliona tukipigwa picha na yeye. Baba hakuwepo.
Kwa hivyo Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula mnaweka wapi katika mchakato huu wa
Hawa ni viongozi wetu. Hawa ni viongozi wetu na tuko na heshima kubwa na hawa. Na kwa hivyo ile mimi ningesema sisi zote tunataka tufanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba hili eneo letu linapata haki yake Kwa ile rasilimali ambayo inabaki iko kwa national government ambayo ni 85%, na hata sio 85%, zile pesa ambazo zinatoka kutoka kwa wafadhili zinakuja kwa national government. Msipokuwa na mtu wenu huko, hiyo pesa za wafadhili zitapotelea huko tu, hazitaonekana huko.
Tuzungumzie na tumalize na janga la COVID-19, bila shaka janga la kimataifa ambalo linaathiri ulimwengu mzima. Itakuwa bila shaka tumekosa sana iwapo tutahitimisha kipindi hiki bila kuweza kuzungumzia janga hilo. Na Daktari Ottichilo, wengi wanahisi kwamba janga la COVID-19 limeweza kuja na manufaa yake, na mojawapo ya manufaa ni kutusaidia kuelewa kwamba pana mapungufu mengi katika sekta ya afya ambayo iligatuliwa na kuwekwa chini ya serikali za kaunti. Do you agree?
Mi nakubali. Nakubali hili janga limetuonyesha kwamba bado tuko nyuma sana kwa upande wa afya. Serikali kubwa yote, hata national, tuko nyuma. Na hili janga limetufundisha kwamba lazima turudi nyuma na tuangazie vile tutaimarisha sekta yetu ya afya ili tuone kwamba sekta hii imeimarika na tuko tayari kwa janga lolote lingine ambalo litatokea. So kwa hivyo nakubali kwa hapo naweza kubaliana kwamba limetuonyesha kwamba lazima tuweke pesa nyingi kwa sekta ya health.
Lakini huoni kwamba ni jambo la aibu kwamba miaka elekea sasa mwongo mmoja, almost 10 years tangu sekta ya afya iweze kugatuliwa, baadhi ya kaunti hazina vitanda, baadhi ya hospitali hazina ICUs na kadhalika?
Wacha nikuelezee kijana yangu, wacha nikuelezee. Ijapokuwa health sector health iko devolved, lakini pesa haziko devolved. Pesa zinabaki kwa Ministry of Health. Pesa nyingi zimebaki kwa Ministry of Health. Kwa hivyo sisi kama counties, ile pesa tunapata ni kidogo zaidi. Wewe ona hata lazima tulipe madaktari, tulipe nurses. Budget ya all counties 30 to 40% inaenda kwa sekta ya health. Na hata hiyo haitoshelezi kwa vile hata wale wanatakikana, wale wafanyakazi, nurses and so on, ni wachache. So mimi ile ningetaka kuhimiza ni kwamba national government iwachilie pesa itoke kutoka kwa Ministry of Health iwe isambazwe iletwe kwa counties. Ndio tutaimarisha hii sekta. Lakini kwa wakati huu hata ukiangalia bajeti ya mwaka huu wameweka 115 billion kwa health. Sasa kwa health huko wanafanyia pesa nini? Hawalipi madaktari, hawalipi nurses, hawajengi hospitali. So hiyo pesa inaenda ni wapi? Na ukipiga hesabu kwa hii 316.5 tunazungumzia, unakuta is only 30 billion ambao sasa inakuja kugawiwa 47 counties. So hilo jambo lazima pesa ifuate kazi.
Unaweza ukasema serikali ya kaunti ya Vihiga iko tayari kwa maambukizi ya virusi vya korona? Na kama ndio, iwapo kutatokea mlipuko zaidi ya tunavyoona sasa, unaweza ukasema kwamba wewe kama gavana na serikali yako mpo tayari?
Tuko tayari, lakini pia tuko na changamoto kubwa. Saa hii nazungumzia pesa ya Juni hatujapatiwa, pesa ya Julai hatujapatiwa. Sasa tunaenda kwa mwezi wa tatu. Sasa mimi kama governor ama wewe kama ungekuwa governor utafanya nini? Hatuna pesa, hata kulipa mshahara hatujalipa. Sasa hata wale wafanya kazi wa health hawana motisha. 2 months hakuna mshahara. So mimi nasema kwamba yes, tulijipanga, na wakati hii corona ilitokea na tukawa tulikuwa na pesa, tulibadilisha pesa ile ambayo tulikuwa tumeweka kwa maendeleo mengine, tukabadilisha tukaweka kwa corona, na ndio tumeweka mkazo na mikakati kulingana vile national government ilipitisha, na ndio umeona kwamba ugonjwa pande hii hata Vihiga hapa haujasambaa sana mpaka saa hii tu. Wale wagonjwa ambao wamethibitishwa ni 24 peke yake, na imechukua miezi hii karibu 4 kufika hapa. So mikakati tumeweka ya kutosha, lakini ile kitu sasa tunasema ni kwamba national government lazima itoe release pesa.
Hii maneno ya formula ya kugawa pesa ipitishwe. Senators wapitishe hii. Hii formula walipatiwa last year. Walipatiwa last year, mwaka moja wamekaa na hii formula. Kwa nini hawakupitisha? Wanangoja sasa wakati ambao tuko na janga kubwa, ndio sasa tunakuwa na malumbano. So sisi kama governors tuko tayari. Lakini lazima tuseme kwamba hata ile pia pesa inakuja kwa national government kwa COVID isambazwe chini. Kwa vile huko juu hakuna kitu inafanyika huko.
Mtazamaji, la ziada mimi sina. Tunamalizia pale, nitampatia nafasi ya kuweza kuzungumza na mkazi wa kaunti ya Vihiga dakika moja. Lakini kabla ya hiyo dakika moja, Dr. Ottichilo, bado bunge la kaunti nasumbua wewe ama mlimaliza vipi mambo yenu?
Wajua siasa, munaendelea siku moja mnakubaliana, siku nyingine mnakuwa na msoso kidogo. Lakini naweza sema tangu tuwe na msoso mkali.
Ukitaka kutuma wewe nyumbani nakumbuka.
Msoso mkali January, February. Tulikuwa na hiyo msoso na ilikuwa mkali sana. Lakini baadaye tukaamua, tukakaa chini na tukakubaliana.
Uliwaamini kitu vipi?
Hapana, tulikubaliana tu kawaida. Na sasa tangu kutukubaliane na alafu COVID ikakuja, COVID tena ikakuleta pamoja zaidi. So wakati huu mimi naweza sema COVID ilisaidia.
Kwa hivyo nashukuru COVID kwa kiasi fulani.
Ilisaidia kwa vile wajua sasa hakuna watu kwenda kwa matanga kupika kelele sijui nini nini nini. Sisi sasa hata hii COVID hii kwa upande wa matanga imesaidia kabisa kabisa. Na hata imefanya hata MCAs wametulia. Kwa vile kwa matanga walikuwa wanaulizwa wa contribute. Na sasa kama hakuna pesa ndio wanapiga kelele. Na sasa saa hii hakuna matanga. So hiyo tuko na utulivu mzuri. So mimi naweza sema tuko sawa na tunaendelea vizuri na tumekubaliana kwamba tuendelee, tuchapie kazi wananchi wa Vihiga. Na hii muda umebaki tumesema hakuna haja ya malumbano.
Unaweza ukasema kujipata upande ule hakuna majority bungeni is a challenge.
Is a challenge. Wajua sasa mimi ni minority. Mimi kama ODM niko na MC.
Uko marginalized.
Niko marginalized kwa bunge ya Vihiga. Kwa hivyo sasa hata nikitaka jambo langu lolote lipitishwe inakuwa ngumu.
Naam.
Na ndio nakuwa na hii changamoto. Na ndio nasema kwamba wakati ule tukiwa na election yote ingine inakuja, lazima tupime, nihakikishe kwamba niiwe na MCAs ambao wanaweza kunisupport.
Utapima pima. Shukran mtazamaji, ni kupatia dakika moja uzungumze na mkazi wa Vihiga kisha tumalize mazungumzo haya.
Asante sana. Kwanza kwa niaba ya serikali ya VihigaCounty na mimi mwenyewe binafsi nataka kuchukua nafasi hii kutoa shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kutulinda tangu niingie ofisini mpaka leo miaka 3 imepita. Pili, nataka kutoa shukurani kwa watu wa Vihiga kwa kunipatia nafasi wa kuongoza hii kaunti letu. Naweza sema kwamba kwa hii miaka 3 nimekuwa kwa hatamu ya uongozi, nimekumbwa na changamoto kubwa, lakini pia tumepiga hatua kubwa kwa upande wa maendeleo. Na hii inatokana na watu wa Vihiga ambao wamekuwa na mimi, wamesimama na mimi wakati tumekuwa na changamoto kubwa ya hii janga la pending bills ama madeni, tumekuwa pamoja. Tumekuwa sasa na changamoto la COVID, pia tumesimama pamoja. So kwa jumla naweza sema kwamba watu wa Vihiga tuko pamoja, na ningeomba tuendelee kuwa pamoja, tupigane na hili janga la COVID pamoja, na tuombe kwamba Mungu asaidie dawa ipatikane, ndio tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Na kwa hii miaka 2 imesalia, ningeomba watu wa Vihiga munipatie nafasi tufanye kazi ile ambayo tunaweza, na kwa ile hela ama ile sendi tutakuwa nazo tupike hatua kwa maendeleo tofauti tofauti. Na kwa miaka hii 2 ningesema kwamba tuangazie hasa zile miradi ambazo zitaleta manufaa kwa sekta yetu ya afya, sekta yetu ya maji na sekta yetu ya elimu